Haleluya. Ni Jumapili njema ambayo Bwana ametupa sisi tulio wana wa Mungu ili tuweze kuhudhuria mbele zake wakati huu. Mahali popote unapotufuatilia katika mtandao wa YouTube channel, ninakukaribisha katika ibada hii. Na uwe na uhakika kwamba Bwana Yesu atakuhudumia pale ulipo. Katika haja yoyote uliyo nayo, Bwana Yesu atakuhudumia pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya muda mchache Roho Mtakatifu atahudumia baadhi ya watu mahali hapa na utaona maajabu ya Mungu yasiyo ya kawaida. Nasema baada ya muda mchache Roho Mtakatifu atahudumia baadhi ya watu mahali hapa na utaona maajabu ya Mungu yasiyo ya kawaida. Kama unasema amen kwa Bwana Yesu, sema amen kwa Bwana Yesu. Nasema kama unasema amen ya Bwana Yesu, sema amen ya sauti yote. Ikiwa hiyo amen ya Bwana Yesu sio ya mwenyekiti wa mtaa, sema amen ya kweli kabisa ndani yako. Haleluya. Lazima utofautishe namna unavyomshukuru yeye na wanadamu. Pumzi yako na sauti yako ni ya kwake. Unapozungumza naye lazima uiachilie yote. Haleluya. Jumbe wangu wa asubuhi ya leo ni kumwelewa Roho Mtakatifu. Tumekuwa tukijifunza habari za Roho Mtakatifu kwa vipindi mbalimbali, lakini leo kuna sehemu nyingine ambayo tunataka tuiguse ili uweze kumwelewa Roho Mtakatifu. Kumwelewa Roho Mtakatifu. Na nitafundisha taratibu kwa msaada wa Roho Mtakatifu ili tuweze kuelewa. Kumwelewa Roho Mtakatifu. Andika nyakati tulizopo baada ya Yesu kupaa zipo chini ya utawala wa Roho Mtakatifu. Nyakati tulizopo baada ya Bwana Yesu kupaa zipo chini ya utawala wa Roho Mtakatifu. Hivyo usipomwelewa na kuwa na ushirika naye, utakwama katika maeneo mbalimbali. Hivyo usipomwelewa na kuwa na ushirika naye, utakwama katika maeneo mbalimbali. Utakwama kwa nini? Kwa sababu nyakati tulizopo sio Yesu yupo. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za maongozi, ni nyakati za Roho Mtakatifu. Sasa watu wa Agano la Kale walitembea na Mungu kwa imani. Ibrahim baba yetu wa imani, Nuhu, Samuel nabii, Musa, Daudi mfalme, walitembea na Mungu kwa imani. Alafu zikaja nyakati ambazo Roho Mtakatifu amemiminwa ili kutembea na sisi. Halafu zitakuja nyakati ambazo Yesu Kristo atatawala atakaporudi mara ya pili. Kwa nyakati ambazo tunazo kwa sasa ni Ni nyakati ambazo Roho Mtakatifu ndiye mtawala. Usipomfahamu Roho Mtakatifu na ukamwelewa vizuri Roho Mtakatifu, maanake ni kwamba kuna mambo mengi sana ambayo utakwama, kuna mambo mengi sana ambayo hutafanya kwa ukamilifu, kuna mambo mengi ambayo utafanya kwa makosa, kwa sababu humuelewi kiongozi wa safari yako. Luka sura ya 24. Naomba nifungulie Biblia, mtu mmoja ananisomea. Luka sura ya 24 mstari wa 49. Kila mmoja afungue Biblia yake pale alipo. Mahali popote unapotufuatilia katika mtandao wa YouTube, fungua Biblia yako pia. Luka sura ya 24 mstari wa 49. Nafundisha kumwelewa Roho Mtakatifu, understanding the Holy Spirit. Kumwelewa Roho Mtakatifu, understanding the Holy Spirit. Kumwelewa Roho Mtakatifu, understanding the Holy Spirit. Luka 24:49. Biblia inasema hivi: na tazama, Yesu anasema, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humo mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humo mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Yohana sura ya 14 mstari wa 16 na ule wa 17. Yohana sura ya 14 mstari wa 16 na ule wa 17. Yohana sura ya 14 mstari wa 16 na ule wa 17. Anasema hivi Bwana Yesu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kwa kiwango cha kwanza cha kumpokea Roho Mtakatifu, hatua ya awali kabisa ni ile hatua ambayo umemwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na Roho wa Kristo anaingia ndani ya moyo wako kutibua chemchemi ya uzima kule ndani, kutibua ushirika wako na Baba. Ndio maana Yesu anasema nitawaletea msaidizi mwingine, na yule msaidizi anakaa ndani yenu, na yule msaidizi atakuwa juu yenu, atawafunika kwa uwezo wake. Kwa kuna maeneo mawili ambayo Roho Mtakatifu anakaa kwa muamini. Namba moja, kwanza anakaa ndani ya moyo wake, anakaa ndani ya moyo ili kutibua chemchemi ya uzima na maisha ya ibada ndani yako. Ndio sababu huwezi kusema unamwabudu Mungu aliye Baba yetu ikiwa hujamwamini Yesu na Roho Mtakatifu hajaingia ndani yako. Yesu mwenyewe anasema akimwambia mwanamke Msamaria, anamwambia saa inakuja na saa imefika, waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa hiyo huwezi kuabudu ikiwa Roho Mtakatifu hajaingia ndani yako na kufanya makao ndani yako. Huwezi kuwa na ushirika wa kiibada na Baba wa mbinguni. Kwa eneo la kwanza au jambo la kwanza, ukimwamini Yesu, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, anakaa ndani yako, anaanza kusema na wewe, anaanza kukupa ushirika, anaanza kukupa mawasiliano na Baba wa mbinguni. Ndio sababu unaanza kulielewa neno, ndio sababu unaanza kuona maono na kuyaelewa, ndio sababu unaanza kuota ndoto na kuzielewa, ndio sababu unaanza kuamka usiku na kuomba, kwa sababu anakupa ushirika na Baba. Roho Mtakatifu ndani yako, unaanza kusikia machozi wakati unaomba, unaanza kuugua. Roho Mtakatifu ndani yako anaweka hiyo hali ya kuugua ndani. Roho Mtakatifu ndani yako anaanza kutengeneza kitu cha kumpenda Mungu huku ndani. Unaanza kusikia ile kiu ya ibada, hukosi ibada. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu kule ndani anaweka ushirika wa kudumu na Baba. Haleluya.
Namba mbili, Yesu anasema akija Roho Mtakatifu, hiyo ahadi ya Baba, mtavikwa uweza wake. Tutavikwa uweza wa huyo Roho. Roho Mtakatifu sio uweza. Roho Mtakatifu sio nguvu. Roho Mtakatifu anatuvika uweza wake. Ndio maana ukisoma Luka ile sura ya kwanza utaona malaika alipomtokea Maria akamwambia, Bikira Maria aliposema inawezekanaje jambo hili kwamba mimi nipate mimba? Anasema tazama, Roho Mtakatifu aliye juu atakufunika kwa nguvu zake, na Roho Mtakatifu atakuja juu yako, nawe utapokea uwezo wa kupata mimba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja juu yetu kuna uweza anaoachilia, kuna uweza anaoachilia, maana tunahitaji kupata mimba za kuzaa watoto wa kiroho. Haiwezekani pasipo Roho Mtakatifu kuja juu yetu. Tunahitaji kupata mimba za kuzaa miujiza, ishara na maajabu. Haiwezekani pasipo kuvikwa uweza. Tunahitaji kupata uweza, tunahitaji kutunga mimba za maombi ya muda mrefu. Haiwezekani pasipo kuvikwa uweza. Tunahitaji kutembea katika nguvu za Roho. Haiwezekani pasipo uweza. Tunahitaji kutembea katika deliverance na healing, miracles, signs and wonders. Haiwezekani pasipo uweza. Tunahitaji uweza wa Roho Mtakatifu utuvike ule uweza. Tunahitaji kupata ushindi katika maisha yetu ya kila siku. Haiwezekani pasipo uweza. Tunahitaji kufanya biashara zilizotukuka. Haiwezekani pasipo uweza. Unahitaji uweza wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Nyakati za leo ni za Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili uishi muda mrefu, mauti ivunjike, unahitaji uwezo wa Roho Mtakatifu. Uvike uwezo, magonjwa yakija yanamezwa na uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Dalili kwamba umejazwa Roho Mtakatifu. Na leo kuna watu wataenda kwa lugha mpya kwa mara ya kwanza mahali hapa. Na mahali popote unapotufuatilia kuna watu ambao mtaenda kwa lugha mpya. Mngeshangilia, hicho ni kipawa kitamu sana.
Amen.
Dalili umejazwa Roho Mtakatifu. Kuna vitu nitavizungumza hapa. Dalili kuwa umejazwa Roho Mtakatifu. A au namba 1, kunena kwa lugha mpya na lugha za wanadamu usizozifahamu. Kunena kwa lugha mpya na lugha za wanadamu usizozifahamu. Ujumbe wangu ni kumwelewa Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha mpya na lugha za wanadamu usizozifahamu. Matendo sura ile ya pili. Baada ya Bwana Yesu kuambia wanafunzi wake wakae mahali pa juu wasubiri hiyo ahadi ya Baba, na wale wanafunzi walikuwa 120, wakatii wakaenda mahali pa juu ili kuweza kusubiri ile ahadi ya Baba. Kwa dalili ya kwanza ni kunena kwa lugha mpya na lugha za wanadamu usizozifahamu. Is to speak in tongues and man's language that you don't understand. Matendo sura ile ya pili mstari wa kwanza na kuendelea, anasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Hakuna aliyekosa hiyo nafasi ya kujazwa Roho Mtakatifu au kushukiwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu walipokuwa wameketi chumba cha juu kule Yerusalemu, walikuwa na nia moja, walinia mamoja, walikuwa na kiu na shauku ya kumpokea Roho Mtakatifu. Walikuwa wakitamani ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Walisema hatuondoki hapa mpaka Roho Mtakatifu aje. Kwa lazima uwe na kiu na shauku ya kutamani ujazo wa Roho Mtakatifu, na usiondoke hapo ulipo mpaka Roho ashuke na nguvu zake. Sema amen.
Amen.
Anasema mstari wa 4, wote wote, hakupungukiwa hata mmoja, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa kila mmoja anapojazwa Roho Mtakatifu, kuna namna Roho Mtakatifu anamjalia kutamka. Kuna lugha za aina mbili. Kuna ile lugha ya kiroho, lugha ya mawasiliano kati yako na Baba wa mbinguni, lugha ya Roho Mtakatifu inaitwa kunena kwa lugha mpya au speaking in tongues. Mandebo sataya raka ya ndebo literebo sata maraka ya ndabota inde sete liko rabasayaba moto rabatende bosa minderebosa. Unaweza ukaimba mpaka kwa Roho Mtakatifu ndani yako, ukanena kwa kuimba kwa Roho Mtakatifu. Unajaliwa kunena kwa lugha ambayo Roho anakupa ili uwe na mawasiliano, uwe na muunganiko na Baba wa mbinguni, muweze kuwa na ushirika. Alafu lugha ya pili ni ile lugha ambayo Roho Mtakatifu anakupa, ambayo ni lugha ya Kiingereza, ambayo huijui Kiingereza, lakini umetumwa kwenda London, hujasoma, hujaenda shule, lakini ukijazwa Roho Mtakatifu ukafika London, utashangaa Roho Mtakatifu amekamata ndimi zako, unaanza kusema kwa Kiingereza na wazungu wanakuelewa. Unafika China, hujui Kichina, kwa kuwa umejazwa Roho Mtakatifu anakupa neema ya kuanza kusema Kichina. Hii ni miujiza ya kujazwa Roho Mtakatifu. Sio lazima utasema imeandikwa wapi, mtumishi wa Mungu? Tusome mstari wa 5. Anasema hivi. Tusome wote mstari wa 5. Tusome wote mstari wa 5. Kwa kuwa umefungua Biblia yako, soma mstari wa 5. Naomba tusome kwa sauti. Twende kwa sauti.
Watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Ndio.
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Ndio.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha tuliyozaliwa nayo?
Unaona, walikuwa wamejaliwa vipawa viwili. Namba moja, walisema rabakande bota ya kata. Namba mbili, wakaanza kusema kwa lugha za mataifa mengine ambazo hawakusomea, ambazo hawajaishi huko, wakaanza kusema. Ukijaliwa Roho Mtakatifu, unaweza ukawa umekaa na Masai hapa ulipo, na huyu Masai anahitaji msaada wa Bwana, na wewe Roho Mungu anakushukia, unaanza kusema Kimasai, akisikiliza ni majibu yake unampa otekata mara kasande mutarabasata orakatia, na akikusikiliza anasema huyu ndugu sio Masai, mbona anaongea Kimasai? Ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Huyu ndugu sio Msukuma, mbona anaongea Kisukuma? Ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Huyu ndugu sio Mchaga, mbona anaongea Kichaga? Ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Na kuanzia leo mafuta ya Mungu yaje juu yako,
Amen. Amen.
ukaseme kwa lugha za mbinguni na lugha za wanadamu usizozifahamu.
Amen.
Hata kama ukwenda shule, Roho Mtakatifu akija utasema Kifaransa.
Amen.
Hata kama ukwenda shule,
Hallelujah. Hallelujah.
Wangu akipiga kilegelegele nasikia kupaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mtu mmoja kumwelewa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kwanza. Utaisoma kwenye Matendo 2 utaona pale. Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Dalili ya pili, utapewa kutabiri. Matendo sura ile ya 10 mstari wa 43 mpaka 46. Matendo sura ya 10 mstari wa 43 mpaka 46. Na Matendo sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Amen.
Matendo sura ya 10 mstari wa 43 na ule 40 mpaka 46. Naomba mtu mmoja nisome pale, twende.
Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Petro alipokuwa akisema maneno haya, Roho Mtakatifu akashukia wote waliolisikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa. Watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu.
Amen. Matendo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Matendo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Neno la Bwana linasema, ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la hasha, la hata hatukusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu.
Hata kusikia kuna Roho Mtakatifu hatujasikia. Ehe.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sehemu nyingine ambayo utapokea ukijazwa Roho Mtakatifu ni kutabiri.
Amen.
Kutabiri maana yake nini? Kutabiri maana yake ni mambo matatu. Moja ni kushuhudia habari njema za Yesu. Utapata nguvu ya kushuhudia habari njema za Yesu. Usiniangalie mpendwa, andika. Kutabiri maana yake ni mambo matatu. Moja, utapokea nguvu ya kushuhudia habari njema za Yesu. Hiyo inaitwa to prophesy au kuhutubu. Mbili, utapokea nguvu ya kuomba maombi ya kinabii. Yaani maombi yako yatakuwa ni declarations prayers. Ni maombi yanayoumba, sio maombi ya kunungunika. Kwa sababu kama una nguvu za Roho Mtakatifu, utajuaje mtu ana nguvu za Roho Mtakatifu? Hana ushuhuda, hawezi kuwa shahidi. Amesema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo huwezi kuwa shahidi mahakamani kama huna uthibitisho. Uthibitisho ya kwamba unahubiri habari za Yesu au unashuhudia habari za Yesu kwa mataifa, lazima ubebe evidence, na evidence yenyewe inaitwa power. Sema amen.
Amen.
Inaitwa nguvu. Kwa hiyo Kutabiri maana yake utashuhudia habari njema za Yesu. Utakuwa na hiyo nguvu ya kushuhudia na maajabu yanatokea. Namba mbili, inakupa neema ya kuomba maombi ya uumbaji, maombi ya kinabii. Namba tatu, inakupa neema ya kutangaza vitu na vinatokea.
Amen.
Kwa hiyo moja ya sababu kwa nini watu wanatamka vitu kwenye maisha yao, wanasema mwaka huu lazima niolewe, mwaka huu lazima nijenge nyumba, na miaka hiyo inapita, ni kwa sababu wanatamka maneno ambayo hayana nguvu ya Roho Mtakatifu, hayana uvuvio wa Roho Mtakatifu. Hakuna neno linalobaka pale maneno yao. Kwa hiyo inakuwa ni maneno matupu, hayana nguvu. Nisikilize, ile hali ya kusema tu sitaumwa, sitakufa, sijui nitajenga nyumba, unatamka vizuri, haisaidii kama una nguvu. Utakuwa kama mwana philosophy tu. Utakuwa kama wale ambao wanashauriwa na madaktari tu kwamba changamka, jihakikishe na maisha ya furaha. Hapana, neno la Bwana kinywani halithibitiki pasipokuwa na nguvu ya kiroho
Amen.
inayotokana na maombi. Ndio sababu Mungu alimwambia Eliya, nenda kajionyeshe kwa Ahabu na kwenda kunyesha mvua, lakini hakunyesha mvua.
Amina.
Mungu alisema nenda kajionyeshe na kwenda kunyesha mvua. Alipokuwa anakwenda kujionyesha, Roho akamwambia mvua haiwezi kunyesha kwa sababu Mungu amesema. Mungu akisema anakuwa amesema katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa damu na nyama. Katika ulimwengu wa damu na nyama upo wewe. Kile Mungu alichosema ukakisikia katika roho, usipokiatamia kwa nguvu za roho hakitokei. Ndio maana Eliya akaenda kuomba kile Mungu alichosema kitimie. Kama Mungu angekuwa amesema, Eliya asingeenda kuomba. Lazima uombe kile Mungu alichokuonyesha kitimie. Usipoomba hakitimii, hata kama Mungu amesema. Kwa sababu Mungu ni roho, anaoperate katika ulimwengu wa roho. Mungu haoperate hapa chini. Anaoperate hapa ni mimi. Na operate hapa kupitia roho. Kwa hiyo nikichukua kwa Bwana alichosema, nikaingiza kwenye maombi alichosema, kitatimia katika damu na nyama. Mungu akinionyesha kitu na akinisemesha kitu, nisipochukua hatua ya kutafuta nguvu za Roho Mtakatifu kwa njia ya maombi, kile alichonionyesha nitakufa na sijakiona. Ndio sababu kanisa limejaa watu wanaona mambo mengi na hayatimii. Ndio sababu kanisa limejaa watu wanaosikia vitu vingi na havitokei. Kwa sababu anasema Mungu amenionyesha, ametuma mpaka malaika. Sio sababu Mungu kukuonyesha. Kutimiza sio Mungu, ni wewe ukichukua hatua ili neno la Bwana lililoachiliwa lifanye mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu Mungu hawezi kuoperate katika damu na nyama.
Amen.
Mungu ni roho.
Amen.
Amesema na wewe katika ndoto ni roho. Amesema na wewe kwa maono ni roho. Amesema na wewe kwa sauti ni roho. Amesema na wewe kwa neno ni roho. Unahitaji kulibeba, uliachilie katika ulimwengu wako wa damu na nyama, ili ulishike, ili ulione, ili ulikumbatie, ili ulifurahie. Lazima uingie kwenye maombi yanaitwa incubation prayer, maombi ya kupenyeza, maombi ya kutoboza, maombi ya upenyo. Uendelee kuomba, uendelee kuomba mpaka unaona linatimia. Unaendelea kuomba mpaka mchumba anatoka alipokuwa, anapanda, anakuja mchumba wako, unaomba, alikuwa mbea, huyo huyo anakuja, anakuja, unaomba, amefika Dodoma, unaomba, anaanza kupanda, anatokea Singida, anakuja, unaomba, amefika Shinyanga, unaendelea, ametokea Mwanza, unaomba, amekuona. Lazima uombe,
Amen.
lazima uombe.
Amina.
Kwa hiyo watumishi wengi wa Mungu hawatakufundisha hivi, watakwambia leta mbegu, weka hapa madhabahuni, mchumba amekuja, hutaka umuone. Lakini mimi Mungu ameniambia, you are apostle, train my people,
Amen.
fundisha watu wangu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Namba 3, dalili kwamba umepokea nguvu au kujazwa na Roho Mtakatifu.
Utaona huduma ya Roho Mtakatifu inaanza kufanya kazi ndani ya maisha yako. Kwa hiyo usiishie kunena kwa lugha mpya au kutabiri. Kuna kitu cha msingi sana. Utaona huduma ya Roho Mtakatifu imeanza kufanya kazi ndani ya maisha yako. Unajua mitume wa Yesu walikuwa hawajasoma. Wakina Petro walikuwa ni wavuvi tu wale samaki. Na Mungu alipotaka kuhubiria mataifa mengi na hawajaenda shule, aliwajaza Roho Mtakatifu na lugha mbalimbali zikatoka kwenye vinywa vyao ili kukata ile communication barrier, kuondoa ule mkwazo wa kimawasiliano. Na ukiwa na Roho Mtakatifu, hata lugha utakayoongea na mume wako wakati umekosea ni ya kusema Baba nisamehe, nimekosea Baba. Na mume yule akikutazama hivi, hata kama hajaokoka, atasema huyu hakuwa hivi, amebadilika, nitamfuata Yesu wake. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Atasema hakuwa hivi. Lakini kama hakuna badiliko, bado unadunda kama kitenesi, hawezi kukuelewa. Andika, huduma ya Roho Mtakatifu ni huduma ya utakatifu na usafi. Is the ministry of holiness and purity. Huduma ya Roho Mtakatifu ni huduma ya utakatifu na usafi. Uchafu maana yake ni nini? Ni chochote kisicho mapenzi ya Mungu kwako. Ni uchafu. Ni dhambi. Kwa mfano, Mungu anaweza kusema, Roho Mungu anaweza kukwambia funga, wewe ukala. Maana yake wakati ulipoacha kutii maagizo ya Roho Mtakatifu, kile chakula kimegeuka kuwa dhambi. Japokuwa chakula sio dhambi. Kwa hiyo Mungu anaposema huduma ya Roho Mtakatifu kwetu, ambayo ni utakatifu na usafi, anamaanisha nini? Ngoja nikufafanulie kidogo. Hebu fungua kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 na 8. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 na 8. Roho Mtakatifu leo atafanya vitu vya pekee. Kuna watu mtatoka hapa, kuna watu mnatufuatilia kwenye mtandao, utapata muujiza wiki hii ambao hujawahi kuupata, uliotamani miaka mingi ya maisha yako.
Amen.
Kwa sababu hakuna mahali Roho Mtakatifu alikuja alafu watu wakabaki kama walivyokuwa. Huwa kuna jambo analiachaga la alama isiyo ya kawaida.
Amen. Amen.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 8 anasemaje pale? Twende.
Maana Mungu akutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Basi yeye anayekataa akatai mwanadamu, bali Mungu anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu.
Ndio. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja, ili tumuelewe kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani ya maisha ya mtu, lazima kutakuwa na maisha ya utakatifu. Anasema hivi, mtu yeyote anayekataa hawakatai ninyi mnaoishi maisha hayo, bali anamkataa Mungu aliyewapa ninyi Roho Mtakatifu. Ndio Biblia inavyosema. Hebu rudia tena kusoma. Rudia kusoma.
Maana Mungu akutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso.
Wito tulio nao ni wito wa kutengwa mbali na dhambi. Ndipo anasema maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso, kwa sababu Mungu alipotukuta alitukuta mahali pachafu, na haiwezekani Mwanaye afe kutuacha mahali pachafu. Lazima sasa atutoe mahali pachafu. Ili nini? Ili tuanze kuishi maisha yasiyo na mawaa, maisha yasiyo na makunyanzi, maisha yasiyo ya maumivu, maisha yasiyo ya chuki, maisha yasiyo ya udanganyifu, maisha yasiyo ya kulaani watu, bali kuwabariki wengine. Tuanze kuishi maisha yasiyo na uchungu, bali maisha ya amani. Tuanze kuishi maisha yasiyo na chuki, bali maisha ya upendo. Tuanze kuishi maisha yasiyo na kukata tamaa, bali maisha tunayoona kwamba sisi tu washindi na zaidi ya washindi. Roho Mtakatifu anapokuja anaachilia huduma. Huduma inaitwa huduma ya kutengwa mbali na uovu. Roho Mtakatifu anapokuja anaachilia huduma ndani ya nafsi ya mtu, inaanza kufikiri na kuwaza sawasawa na Bwana anachosema. Ndani ya moyo wa mtu unaanza kufurika kwa kibali na upendo cha Mungu. Maisha ya nje ya mtu yanaanza kuwa safi. Mtu lazima afue nguo zake, anyooshe nguo zake, aoge maji, avae nguo vizuri, kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuja hakutuitia uchafu. Uchafu wa nafsi hapana, uchafu wa roho hapana, uchafu wa mwili wangu hapana. Haleluya!
Amen.
Kwa tukiona bado kuoga unasukuma sukuma, tunajua bado Roho Mtakatifu hajakuja juu yako. Tukiona tu ule usafi wa kuoga tunakupigia kelele, kaoge, tunakupiga mpaka mateke. Tunajua hapa Roho Mtakatifu bado hajafanya makao. Kuanzia nafsi, roho mpaka mwili unakuwa mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Viungo vyako haviwi viungo vya shetani, vinakuwa viungo vya nuru, haviwi viungo vya giza. Macho yangu sio ya tamaa tena, masikio yangu sio ya kusikiliza unyagisi tena, kinywa changu sio cha kutoa matusi tena, moyo wangu sio wa kuwaza mambo machafu tena. Mee yangu ni ya Oliver K, ya Oliver ni yangu, full stop.
Amen.
Mwambie mwenzako, wewe vipi hapo? Hiyo ya kwako unampa nani hiyo? Mtolee macho muulize vipi hiyo? Mbona muongee hapo mka? Ndio anachosema Roho Mtakatifu, acheni aibu, hakuna aibu hapo. Kanisa limejaa aibu, linafunga funga, tunasema kuna dhambi, kuna dhambi. Dhambi ipi? Lazima tuitaje waziwazi na kuikemea.
Amen.
Na kuanzia leo unaponiangalia mahali popote ulipo, na nyinyi wanaume mlioko hapa, ukijaribu kuchepuka na kupa adhabu haitasimama katika jina la Yesu.
Amen.
Na hata mwanamke akijaribu kuchepuka na huyo mwanaume haitasimama kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunataka kanisa liwe katika utakatifu. Utaona hili neno likitimia. Ukiona mume wako anarudi mpole nyumbani anakasirika, ujue amefungwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Yesu amesema nimewapa mamlaka. Kama tunaona tabia zinaendelea, tumezikemea zitoki, tunafunga hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe mama ukirudi nyumbani endelea kumkumbusha Bwana, Bwana umesema kwa kinywa cha mtumishi wako hii ngoma itoke nje. Haleluya.
Amen.
Wazee mbona mniangalie usoni? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakusaidia. Ukiona kuna tabia yoyote ambayo umekazana kuiepuka na huwezi, wala usisumbuke, muombe msaada. Kwa sababu kwa nguvu zako huwezi.
Amina.
Kwa nguvu zako.
Unamuomba tena usio na aibu. Hata ukiwa katikati ya watu unamlilia hapo, Bwana niondolee uzinzi, niondolee uzinzi. Wanasikia wote. Ili siku ukiwa mtakatifu asema alikuwa anaombaga aondolewe uzinzi. Kweli sasa hivi azini bwana. Tulikuwa tunamsikia. Haina aibu kwenye toba, acha ujinga. Na ile kusema taratibu. Anajua Roho wa Mungu unachofanya. Kakaangu sasa hivi ni mchungaji. Alienda kwa miaka ya zamani, miaka 2000 alikuwa ni askari jeshi, alistaafu kwa cheo cha meja. Alikuwa Songea, akaenda kwenye mkutano wa Mzee Magoyo wakati ule. Sasa alikuwa na shida ya uzinzi. Akaenda pale Magoyo, watu wamekaa wengi wanasubiri kumuona mmoja mmoja. Akapiga magoti akamwambia, baba, samahani, nimekuja hapa na tatizo la uzinzi. Akaongea taratibu sana. Magoyo akasema, ah, wewe ni mzinzi. Una shida ya uzinzi mwanangu. Anasema nilipona uzinzi saa hiyo hiyo. Hatufichi dhambi, sema amen.
Amen.
Ndio. Hatufichi dhambi. Alinihadithia nikacheka sana. Waebrania 12 mstari wa kwanza na wa pili. Soma pale, Roho Mtakatifu anakusaidia ili nimalizie pointi yangu ya mwisho. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza na ule wa pili. Kwenye hiyo hiyo point ya kutembea katika utakaso.
Amina.
Ndio.
Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Bwana linasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano.
Ndio. Ndio. Tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Andika, Roho Mtakatifu akishakuja atakusaidia nguvu ya kuacha dhambi inayokutesa. Nafundisha ujumbe unaosema kumuelewa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akishakuja atakusaidia ile nguvu ya kuacha dhambi inayokutesa. Anaposema na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, anamaanisha kwamba mruhusu Roho Mtakatifu akuwezeshe kufanya hivyo, kwa sababu peke yako ulishapoteza hiyo nguvu Adamu alipokosea pale bustanini. Huna hiyo nguvu tena. Hata Mungu alipomwambia Kaini, tazama dhambi iko mlangoni inakuotea, walakini yakupasa ushinde. Mungu alisema na Kaini, lakini ile neno la Bwana lilikuwa lina nguvu ndani ya Kaini. Kaini hakufanya maamuzi ndani yake, kwa sababu alishapoteza ile nguvu ya kushinda dhambi, ya kuimiliki dhambi, ya kuitawala dhambi. Ndio maana Mungu akaona hao wanadamu siku zote wanachowaza ni kibaya, akaamua kumtuma Yesu kumwaga damu yake pale Kalvari kwa ajili yetu. Damu ya Yesu inaondoa ule uchafu na ile dhambi ya asili. Alafu Roho wa Kristo anaingia ndani yako. Roho wa Kristo akishaingia ndani yako, anaomba ushirika wa kiibada. Alafu Roho Mtakatifu anakuja na kuvaa. Anapokuvaa Roho Mtakatifu anakupa nguvu ya kuishi maisha ya ushindi ya kila siku. Unaishi maisha ya ushindi kwa sababu ile nguvu ya kushinda dhambi, changamoto, vishawishi inaachiliwa kwako.
Amen.
Kwa ile hali ya kuanguka anguka dhambini, maana yake ni kwamba umepungukiwa nguvu za Roho. Tafuta nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Roho Mtakatifu anapokuja anaachilia hiyo nguvu ndani yetu. Amen. Pointi yangu ya mwisho.
Amen.
Utajuaje umejazwa Roho Mtakatifu? Namba 3 au namba ngapi? Namba 4. Utaongozwa, utaona maongozi ya Roho Mtakatifu. Utakuwa chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Utakuwa chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Changamoto ya kanisa la Kristo au mwili wa Kristo ni kwamba wameshamwamini Yesu, wamempokea Roho Mtakatifu, lakini bado Wanang'ang'ania kujiongoza wenyewe. The problem of the body of Christ is to lead themselves. Ni kujiongoza wenyewe. They don't wait for the Holy Spirit to talk to them, to lead them. Hawamsubiri Roho Mtakatifu. Mtu anakaa tu anakurupuka na mawazo yake, anaamua kujiongoza mwenyewe. Mtu anapata tu mchumba, hamuulizi Roho Mtakatifu, anaamua kusema huyu ni mchumba wangu. Hana huo muda wa kumuuliza Roho Mtakatifu. Mtu anaona tu biashara, anaingiza tu mtaji, hamuulizi Roho Mtakatifu, anaamua kujiongoza mwenyewe. Roho Mungu anasema siku ya leo usile kitu, funga, anajua kilichopo mbele yako ni nini, wewe unaamua kula. Roho Mungu anakuamsha saa 9 usiku uombe, unaamka, unaangalia saa, unarudi kulala. Usingizi unakataa, lakini unakazana, unakazana mpaka unajikuta umelala saa 11. Hali iliyokuwa inaendelea mbaya katika ulimwengu wa roho, wakati ule ambao Roho Mtakatifu anaiona kinyume na wewe, inaachiliwa kwako na siku yako inakuwa mbaya. Lakini alitimiza wajibu wake, alikuja kukuongoza kitu cha kufanya, akakuamsha usiku, ukakataa, ukayafuata mapenzi ya mwili wako. Ulisikia kabisa wakati mume wako anaongea na wewe, anarusha maneno, Roho wa Mungu anakuambia nyamaza kimya, nyamaza kimya, tulia, tulia, usijibu. Ukakataa, ukaanza kumjibu, ndio ukapigwa makofi, kwa sababu ulikataa maongozi yake. Kwa hiyo kanisa likiweza kuyatambua maongozi ya Roho Mtakatifu na kuamua kuyaishi maongozi ya Roho Mtakatifu, tutatembea katika ukamilifu na hakuna mtu atakuwa kwenye majuto kamwe.
Amen.
Warumi 8:14. Jumapili inayokuja tutakuwa na ibada ya kusifu na kuabudu tu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo waimbaji wajiandae vizuri, ni kusifu na kuabudu tu na ushuhuda. Mtu yeyote ambaye kuna kitu Bwana amekutendea katika neema tuliyopewa na Yesu, Mungu amekuhudumia, Jumapili ndio wakati wako wa kusema mbele za Bwana. Usinyamaze na huo ushuhuda, kwa sababu ukishanyamaza tu utabaki na huo, ule mwingine hatafanya, kwa sababu Mungu anapenda watu wanaomshukuru. Ndio sababu katika Luka sura ya 17 wale wakoma 10 walivyokuwa wametakasika, yule mmoja aliporudi, Yesu akamuuliza, hamkutakasika wote? Hamkupona wote? Akasema tulipona wote. Wako wapi wale kenda? Manake Yesu anadai shukrani yake. Tusome pale Warumi 8:14 anasemaje?
Warumi
Tusome wote kwa sauti, twende.
kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Rudia kwa sauti tena.
Kwa kuwa wote wanaongozwa na
Sema kwa kuwa wote tunaoongozwa.
Kwa kuwa wote tunaongozwa,
Nisikilize, siri ya kusoma Biblia usimsomee mtu, jisomee mwenyewe. Usimsomee mtu mwingine. Ukisema kwa kuwa wote, wakina nani hao? Kwa kuwa wote, kwa kuwa mimi ninayeongozwa na Roho Mtakatifu ndiye mwana wa Mungu. Tusome.
kwa kuwa sisi tunaongozwa na Roho wa Mungu, ndio wana wa Mungu.
Sio? Hiyo mnaongozwa na pepo gani? Kwa kuwa wote tunaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana Kwa kinachokufanya uwe mwana wa Mungu sio kunena kwa lugha mpya, ile ni dalili.
wa Mungu.
Kinachokufanya uwe mwana wa Mungu ni pale unapojitiisha katika maongozi ya Roho Mtakatifu. Andika. Kinachonifanya niwe mwana wa Mungu ni pale ninapojitiisha katika maongozi ya Roho Mtakatifu. Mke wangu saa nyingine haelewi nikipata fedha, Roho wa Mungu ananiambia hiyo fedha sio ya kwako, wagawie wale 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 wale. Inabaki shilingi labda 20,000 katika hata milioni 1 ambayo nilipata. Namwambia mama, hii ina maelekezo. Nikishamwambia ina maelekezo tu, ananiangalia, najua ni kweli ina maelekezo. Ina maelekezo. Kama vile mabasi yanapopita barabarani, Nilikuwa nimepanda basi, akasema lina maelekezo. Alisimamishi mara nyingi. Na maelekezo ya bosi. Sio kila fedha unayopata mpendwa ni ya kwako. Jifunze kumsikiliza Roho Mtakatifu. Ukiishika ile fedha, tulia kwanza, msikilize Roho Mtakatifu anakuambia nini. Inawezekana kuna kazi yake inaendelea, anahitaji hiyo fedha. Inawezekana kuna mtu anamlilia Mungu, ana uhitaji, na Bwana amekupitishia wewe ili uwe baraka kwake.
Amen.
Na unapotii anafanya mara mbili mara tatu. Mimi naona tu nikitii nikasema asante Bwana Yesu, hata kama hiyo fedha nilikuwa ndo naisubiri na sina namna, lakini amenipa maelekezo, nimejivunja vunja mbele za Bwana, nikasema natii, naipeleka inapotakiwa. Dakika 2 nyingi, 20 nyingi, Bwana anafanya mara tatu mara nne zaidi ya kile. Ananiambia sasa hiyo ni ya kwako. Unaonaje hapo?
Amen.
Ningeng'ang'ania ile ningekosa hii mara tano ya ile. Na kwa namna hiyo Oliva akafika mahali akaelewa, hakuna kitu ninachomwambia kuhusu fedha anachonipinga, kwa sababu anajua huyu ndugu akisema hii sio ya kwetu, ya kwetu inakuja.
Amen.
Sasa inawezekana mwingine uko hapa na kufundisha hizi siri uzielewe. Andika, Roho Mtakatifu anakuongoza katika maeneo makuu yafuatayo. Hapa leo nitataja mawili tu. Roho Mtakatifu anakuongoza katika maeneo makuu yafuatayo. Namba 1 au A. A. Kwenye mapenzi ya Mungu yaliyo kinyume cha mapenzi ya mwili wako au cha mapenzi yako. Kwenye mapenzi ya Mungu yaliyo kinyume cha mapenzi yako. Na hili ndio eneo linalowapa shida sana watumishi wa Mungu sisi, au sisi kanisa la Kristo au mwili wa Kristo, pale ambapo Roho Mtakatifu anakuongoza kwenye mapenzi ya Mungu na sio mapenzi yako, kuna maumivu. Hilo ndio eneo la mateso na maumivu. Unaweza ukafikiri kwa nini nifanye hivi? Anakuongoza kwenye mapenzi ya Mungu na sio mapenzi yako mwenyewe. Mathayo sura ya 4 na Luka sura ya 4. Nisomeni mistari ya mwanzoni pale. Mathayo sura ya 4 na Luka sura ya 4. Uone Yesu aliongozwa katika mapenzi ya Mungu aliye Baba, sio mapenzi yake aliyoongozwa.
Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona, kwanza alimuongoza ili kujitenga mbali na watu. Ndio sababu akamtoa katikati ya watu akampeleka nyikani, mahali ambapo hakuna watu. To be set apart for God. Kwa hiyo kuna wakati Roho Mtakatifu atakwambia funga simu yako, acha mazungumzo na watu, kaa kwenye maombi siku 10, usiongee na mtu, zima simu. Ndio hicho kilitokea kwa Bwana wetu Yesu. Halafu wakati anamuongoza katika hayo maongozi yake, akampeleka mahali pa majaribu. Sio kila jaribu unaloliona limeletwa na shetani au yule mwovu. Kuna majaribu ambayo Roho Mtakatifu anakuongoza kusudi Ni kwamba mwili wako ufe katika mapenzi yako mwenyewe, na kisha mapenzi ya Baba yaweze kusaliwa ndani yako. Mapenzi makamilifu ya Mungu, mapenzi ya Mungu yaliyojaa uchungu, hautaki kufanya, mwili unakataa kabisa, unatamani kulala, lakini Roho wa Mungu anasema lazima uingie kwenye maombi usiku huu. Ukiomba masaa mawili anasema hapana, ongeza matatu. Kuna watu fulani kule China shetani ameandaa kuangushia ukuta wa ghorofa ili awaue. Simama wewe uweze kuintercede ili ule ukuta ukianguka wasife. Anakutumia wewe. Ukitaka kunywa chai asubuhi, anasema hapana, usinywe chai leo. Ukisema labda jioni, ngoja nifuturu, anasema hapana, endelea kufunga, kunywa maji, usile kitu. Ukifika siku ya tatu unasema labda ndio saizi ni ile, anasema hapana, endelea tena siku 7 mbele. Anakuongoza katika namna ambayo mapenzi yako hayataki, na kusudi ni kuyavunja mapenzi yako, mapenzi ya Bwana Yesu yatimie kwako. Ni wangapi walio tayari kumtii Roho Mtakatifu katika maongozi yake?
Amen.
Kama haya maombi ya kufunga tu ya Jumamosi, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, unakuja hapo umeshiba makande, alafu umepangusa mdomo, unainua mikono juu na kuabudu Bwana wakati umekula. Unajidanganya mwenyewe. Yesu alijaribiwa, shetani akamchungulia, akaona huyu jamaa ana njaa, akamwambia ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, geuza mawe yawe mkate. Yesu akaona ndani yangu nina njaa, natamani kitu cha kula, lakini mtu hakuwa designed ale vyakula vya kimwili ndio aishi. Mtu tangu mwanzo alikuwa designed ale neno la Bwana kinywani mwa Bwana ndipo aishi. Kwa hiyo Yesu aliposikia ile jaribu la kutaka kula, akageuka, akachukua neno, akaanza kula neno. Wakati wowote unaposikia hali ya njaa sana ukiwa katika mfungo wa maombi, maana yake ni dalili kwamba roho yako inatamani kula neno na haiwezi kusema na wewe kwa sababu hauielewi vizuri. Kwa hiyo inasema kupitia your body parameter, kupitia mwili wako. Mwili unakuwa na njaa sana, unakuwa na njaa sana. Chukua Biblia, anza kutafakari, anza kutafakari neno. Wakati unakula lile neno, utashangaa ile hali ya njaa ya mwili inafungwa na kunyamaza kimya, na ile kiu ya neno inaanza kuendelea ndani yako. Ghafla utashangaa hali imebadilika, unaanza kuingia kwenye maombi, unashangaa uwepo wa Mungu umeshuka mahali pale ulipo. Jifunze hiyo kitu.
Amen.
Ndivyo tunavyoishi katika huu ufalme.
Amina.
Usifikiri kila saa tunakula, mpendwa. Sio kwamba hatupendi kula. Ukiona hii miili ni miili ya kula nyama, ubavu mzima unaisha wa mbuzi. Lakini Yesu anasema, mwanangu, kila ubavu wa mbuzi kuna watu huko hawataingia mbinguni. Leo usile, utakula wiki ijayo. Nasema Bwana, peke yangu siwezi, naomba unisaidie. Nasema chukua hiyo nguvu, anaiachilia hiyo nguvu ndani yako. Nashangaa unaamka, unaendelea, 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 watu wanafunguliwa.
Amen.
Geukia mtu mmoja, mtazame, mwambie wewe acha ugali wewe. Mtolee macho, mwambie wewe acha ugali. Yaani kuna watu mpaka wametunga mifungo yao mwisho saa 6 mchana. Inaitwa mfungo mfupi wa kumwona Bwana katika ufupi wake. Bwana sio mfupi. Ikifika saa 6 mtu kala. Mwingine anaenda na mfungo wa Danieli. Nimeacha tu kula nyama lakini matunda nitakula kwa wingi. Anakula matunda ya shilingi 5,000, ni sawa sana ugali tu amekula na nyama. Tena anakula asubuhi, anakula mchana na jioni. Anasema huu ni mfungo wa Danieli, akula vitu vitamu. Kuna vimifungo vya kutunga tunga. Kuna mfungo mwingine, mimi kwa sababu napenda sana kula chapati, kwa hiyo nafunga kula chapati. Sasa hivi nahamia kula mihogo.
Nimefunga eneo la chapati. Mpaka unashangaa ile kanisa la Kristo linaenda wapi? Kuna watu wakisikia kesho kufunga, usiku anakula daku saa 10 alfajiri. Anaamka anakula ubwabwa wake. Anasema hapa nitasogea sogea mpaka saa 10 jioni, angalau nitakuwa nimeshiba. Yaani mtu kama huyu mbinguni hawamjui. Okay, eneo la pili la mwisho analokuongoza Roho Mtakatifu. Anakuingiza kwenye kweli yote ili usidanganywe na kudanganyika. Anakuingiza kwenye kweli yote ili usidanganywe na kudanganyika. Unapoishi, andika, unapoishi maisha ya kweli ndipo ukombozi wako ulipo. Unapoishi maisha ya kweli ndipo ukombozi wako ulipo. Unapoishi maisha ya kweli ndipo ukombozi wako ulipo. Yohana sura ile ya 8 mstari wa 30 na kuendelea pale. Naomba nisikilize vizuri hilo eneo. Yohana sura ile ya 8, namalizia hapo. Mstari wa 30 na kuendelea, 32 anzia pale, hebu twende. Au nianze 30, anza 30, anza 30.
Amina. Yohana sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 30. Naye alipokuwa akisema hayo,
32 kuanzia 32.
tena mtaifahamu kweli.
Nataka pale alipoambia Yesu akawaambia wanafunzi wale walio Wayahudi waliomwamini. Mstari wa ngapi huo? 34. Haya tusome hapa.
Yesu akawajibu, amini amini.
Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Mstari wa ngapi? Sasa unasema 34, unaangalia wapi?
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Nisikilize vizuri anachosema Yesu pale.
ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Mafundisho.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Bwana Yesu asifiwe. Niangalie, niangalie. Maana yake ni hii. Unaweza ukamwamini Yesu na bado ukawa umefungwa. Ndio maana Yesu hakuongea na wapagani hilo neno. Anasema hivi, Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, msipokaa kwenye neno hamwi wanafunzi, na msipokuwa wanafunzi hamtaifahamu kweli, na msipoifahamu kweli ninyi mmefungwa. Kwa hiyo watu wengi wameokoka lakini wamefungwa. Kwa nini wamefungwa? Kwa sababu hawamtumii Roho Mtakatifu kuweza kuwafunulia neno la Mungu ili wawe huru kwenye hayo wanayo, maswali walio nayo au vifungo walivyo navyo. Hawapendi mafundisho. Watu wa leo ukiwaita kuwafundisha, wanapenda kuombewa, kuwekewa mikono. Wanafikiri ukiwekewa mikono ndio unafunguliwa. Yesu anayefungua anasema hivi, ifahamu kweli, na huwezi kuifahamu kweli ikiwa Roho Mtakatifu hajachukua nafasi ndani yako. Amesema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu na kuwakemea na kuwaadibisha na kuwafungua. Neno la Kristo likiingia ndani yako, limevuviwa na Roho Mtakatifu, litakwambia mama, Hicho unachofanya ni kibaya, acha, huo ni udanganyifu, usipite kwenye hiyo njia. Hapana, usinunue kiwanja kisirisiri ukamficha mumeo. Kumbuka neno linasema wewe na mumeo mmekuwa mwili mmoja. Unapofanya kitu cha kisiri cha kificho, hiyo ni njia ya uongo. Neno litakufungua.
Amen.
Lakini wanawake wangapi waliookoka wananunua viwanja na ficha waume zao, wanajenga kwa siri siri na ficha waume zao, kwa sababu wamemwamini Yesu ndio, lakini wamekataa mafundisho, wamekataa Roho Mtakatifu awafundishe. Kwa maana hiyo wamefungwa na roho ya ubinafsi, wanatamani kufanya vitu vyao pembeni. Sio Biblia. Biblia imesema mkishaoana mtakuwa mwili mmoja. Wanaume wangapi leo anapata fedha, anaficha mke wake, hamwambii mke wake, marafiki zake wanajua, lakini mke wake hafahamu chochote. Siku ukifa, marafiki zako watatake advantage. Watu wengine wameuawa na marafiki zao, walipogundua wana fedha nyingi na wake zao hawajui, wakauawa na rafiki zao. Na walipouawa na rafiki zao, wale rafiki wakaja wamechukua ile bilioni za pesa za huyu jamaa na wakafanya ule msiba vizuri, na watu wakala wakanywa, na wakasema, shemeji, usiogope, mume wako alikuwa rafiki yetu, tunakupenda sana, watoto wako watasoma, tutawasomesha. Na mama huyu atashukuru, rafiki za mume wangu ni watu wazuri. Asijue ni fedha za mume wake. Imetokea duniani hiyo ninayokuambia. Ndio maana kila anachokifanya Oliver anaelewa.
Amen.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Acha kuficha hela. Mama yangu mimi alikuwa Mpare, kwa sababu kwa hiyo mimi na damu ya Kipare ningetakiwa nihesabu hela hivi. Nataka shilingi ngapi? Lakini nimefunguliwa, sema amen.
Amen.
Za mwanamke wewe ziachane nazo tu, haziliwagi hizo. Wala usizifuatilie. Maana Biblia imesema wewe ndio umemchukua ili umtunze, si ndio? Usianze kuuliza za kwako ziko wapi? Akiamua kuzionyesha mshukuru Mungu, ana adabu. Ukiona amezificha basi wewe komaa tu kisabuni. Lakini mwanamke mwenye utii anamuonyesha mume wake. Lakini yule jambazi anaficha. Jifunzeni kukusanya zile pesa mnaweka mezani pale, mnaziwekea mikono, mnamshukuru Mungu. Bwana, tunakushukuru, umembariki mke wangu kwa sehemu hii, umenibariki na mimi kwa sehemu hii. Baba, tunasema asante kwa baraka hizi za mwezi huu. Tupe maongozi yako Roho Mtakatifu namna ya kuzitumia hizi fedha. Tupe hekima yako Roho Mtakatifu, mimi na mke wangu namna ya kuzitumia. Tupe hekima yako Roho Mtakatifu, hatujui namna ya kuzitumia, hatujui kitu gani cha kufanya. Tusaidie Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
100,000 tunaficha. Ikija milioni utachimba hiyo nyumba uliyopanga usakafie upya. Lakini wakati mwingine ninyi wamama mnafichwa pesa kwa sababu mna vimatumizi vya kipepo. Yaani una masufuria ambayo hata hujui wageni watakuja lini. Lakini umenunua una sufuria ya kupikia watu 20 wakati mko watatu. Sasa kuna siku watakuja wageni, lini umewaalika wageni? Mara likipita tenge lekundu unanunua. Unakopa. Na maana mume wako singine anaficha hela. Muonyeshe ushirikiano kwamba wewe ni mwaminifu, sema amen.
Amen.
Atakuongoza kwenye ile kweli yote. Funga vitabu vyako.
Amen.
Naomba tusimame tumwabudu Bwana.
Alafu nitaingia kuhudumia kesi mbalimbali ambazo Bwana Yesu amenionyesha. Nitazihudumia kwa dakika chache hapa. Lakini hakikisha unamwabudu Mungu aliye hai. Inua mikono yako mbele za Bwana wakati waimbaji wanataka kuabudu. Hebu tembelea mtu mmoja kwanza, tembelea mtu mmoja, mwambie ndugu yangu leo ni siku yako. Tembelea watu wawili watatu, tembelea watu wawili watatu. Tembelea watu wawili watatu, mwambie leo ni siku yako. Mwambie leo ni siku yako, mwambie leo ni siku yako. Mwambie leo ni siku yako, leo ni siku yako. Mbona hatusikii sauti mnanong'ona? Usimfuate mtu aliyekaa. Usimfuate mtu aliyekaa. Nimesema kila mtu asimame atembelee mtu. Usimfuate mtu aliyekaa, nimesema. Mfuate mtu aliyesimama anayetembea kama wewe. Nikitoa maelekezo nataka yafuate. Tembelea yule ambaye umfahamu kabisa, mwambie leo ni siku yako. Haleluya. Gonga na mtu mmoja, mwambie leo lazima utaguswa na Roho Mtakatifu. Mwambie lazima Roho Mtakatifu akuguse leo. Mwambie lazima Roho Mtakatifu afanye kitu kwako leo. Mwambie tabu yote uliyokuja nayo unaiacha leo. Mizigo yote uliyokuja nayo unaiacha leo. Mwambie Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili yako. Unajua mjanielewa bado. Nimesema hivi, mwambie mtu mmoja Roho Mtakatifu yuko hapa leo kwa ajili yako. Mwambie Roho Mtakatifu yuko hapa leo kwa ajili yako. Tembelea mtu mwingine, mwambie leo utamuona Roho Mtakatifu. Mwambie utamuona Roho Mtakatifu leo akikuhudumia. Wapendwa, mimi sijasema chukua bahasha ya sadaka, nimesema tii ninachoelekeza. Yaani ndio maana nasema hivi, kutii. Onyesha watu. Onyesha mimi peke yangu. Mwambie leo utamuona Roho Mtakatifu akikuhudumia. Mwambie utamuona Roho Mtakatifu akikuhudumia. Utamuona Roho Mtakatifu akikuhudumia. Tatizo lolote ulilo nalo, utamuona Roho Mtakatifu akikuhudumia. Utamuona Roho Mtakatifu akikuhudumia. Utamuona Roho Mtakatifu akikuhudumia. Utamuona Roho Mtakatifu akikuhudumia leo. Nguvu zake utaziona katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu utaziona nguvu zake. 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 Utaziona nguvu zake zikikufungua siku ya leo katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Free. In the mighty name of Jesus. Free. Free. In the mighty name of Jesus. Binti ukawe huru, binti ukawe huru. Hiyo nguvu ya kichawi inayokufuatilia isikufuatilie tena katika jina la Yesu. Usimwache peke yake. Bwana anaendelea kumfungua hizi roho chafu zilizoko ndani yako, zikuachie binti. Toka ndani ya binti, toka, toka roho chafu, toka, nimesema kwa jina la Yesu, toka. Mwache huru, mwache huru, mwache huru. Kila roho ya mkwamo wa maisha yake haitakiwi kuonekana kwenye maisha yake tena. Tunasema Roho Mtakatifu atahudumia watu wake sasa. In the mighty name of Jesus. Nachokufunga, achia. Achia maisha ya binti. Achia maisha ya binti. Achia maisha yake. Mateso, roho ya mateso mwisho leo. Katika jina la Yesu. Roho ya mateso mwisho leo. Roho ya mateso mwisho leo nimesema. Lazima Roho Mtakatifu ahudumie watu wake. Roho Mtakatifu lazima ahudumie watu wake. Roho za kujichanganya changanya zikuachie, zikuachie. Kila roho chafu ya kujichanganya na iamuru sasa katika jina la Yesu. Binti ukawe huru kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. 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 Hiyo roho ya kujichanganya ikatoka kwenye ufahamu wako, ukawe huru katika jina la Yesu. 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 Lazima uwe huru, lazima uwe huru.
Lazima uwe huru katika jina la Yesu. Lazima uwe huru mama, uwe huru. Kila kifungo cha maisha yako kikuachie. Hiyo roho ya ushirikina iliyofanyika huko kwenu ili kufunga maisha yako, toka kwenye maisha yako, toka, toka kwa jina la Yesu. Lazima uwe huru, lazima uwe huru. Kila roho inayofuatilia maisha yake lazima uwe huru, lazima uwe huru. The mighty name of Jesus, lazima uwe huru, lazima awe huru mama, katika jina la Yesu. Ninaamuru awe huru sasa, katika jina la Yesu, awe huru, awe huru. Nguvu za Roho Mtakatifu zinatembea, lazima awe huru kwa jina la Yesu. Nasema lazima awe huru katika jina la Yesu. Lazima awe huru, lazima awe huru, lazima awe huru, lazima awe huru, lazima awe huru katika jina la Yesu. Lazima utembee leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu, achilia nguvu zako za Roho Mtakatifu katika miguu ya mzee. In the mighty name of Jesus. Pokea nguvu ya kutembea, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwenye mifupa, pokea uzima kwenye mifupa, pokea uzima kwenye misuli katika jina la Yesu. Lazima atembee leo. Yesu anamponya na kumtendea. Amka, tembea. Tembea usiogope, tembea usiogope, tembea usiogope. Piga makofi, mshangilie Bwana Yesu. Saidie kuamka, saidie kuamka. Wahudumu mnafanya kazi gani? Sio watu kama mnashangaa shangaa. Saidie mzee katika jina la Yesu. Chukua magongo yake, inua juu magongo yake. Anza kutembea. Mungu anaanza kuponya miguu yako. Anaanza kuponya mifupa yako na misuli yako. Anaanza kuponya misuli yako na mifupa yako. Katika jina la Yesu. Hiyo mifupa na hiyo misuli inakaa vizuri. Hiyo mifupa na hiyo misuli inakaa vizuri. Katika jina la Yesu. Hiyo mifupa inapokea nguvu sasa. Inapokea uzima sasa. Hiyo misuli inapokea uzima sasa. Katika jina la Yesu. Hiyo mifupa inapokea uzima. Kiuno chako kinapokea uzima. Katika jina la Yesu. Uzima unaingia kwenye mifupa. Uzima unaingia kwenye misuli. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Bwana Yesu wewe ni ponya. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu wewe ni ponya. Asante kwa mifupa ambayo unaiponya sasa. Asante kwa mifupa ambayo unaiponya sasa.
Amen.
Asante kwa mifupa ambayo unaiponya sasa.
Amen.
Asante kwa kugusa kiuno chake.
Amen.
Katika jina la Yesu. Mwachie. Rudi pale ukaketi, Yesu anaendelea kufungua. Rudi tu, usiogope. Kanyaga tu. Yesu ni mwaminifu sana. Najua mzee alipata shida, alipata ajali. Rudi tu pale. Rudi tu. Neema ya Kristo iko nawe. Kuna malaika wako hapa. Usiogope. Saidie kidogo. Nguvu za Mungu zinaingia.
Amen.
Nguvu za Mungu zinaingia.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Uponyaji una hatua zake. Kwa kuwa amekanyaga leo mara ya kwanza hapa, basi ataondoka akiwa na mabadiliko makubwa.
Amen.
Na baada ya muda mfupi atatembea kabisa mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Atatembea kabisa, atakuwa mzima kabisa katika jina la Yesu. Hiyo hatua ambayo umeifanya leo ya imani mbele za Bwana, mbinguni wameiheshimu. Baada ya miezi mitatu, ikifika mwezi wa 6, umetupa magongo na unarudi kwenye shughuli zako kawaida. Njoo hapo binti, kuna roho niliona inakusumbua. Ni roho ya kichawi inayotumwa kwako kwa ajili ya kusababisha aibu kwenye maisha yako, kwamba uishi maisha ya aibu, maisha ambayo hayana heshima.
Katika jina la Yesu. Mama njoo kwenye kitovu chake. Kuna nguvu ya Mungu itamfungua sasa hivi. Hiyo roho ya aibu ambayo inatumwa kutoka huko kwenye familia yako inatakiwa ikuachie sasa hivi katika jina la Yesu. Weka kidole chako kwenye kitovu chake. Father, in the mighty name of Jesus. Hiyo nguvu ya roho ya aibu ninaiamuru kajivue. Hiyo roho ya kichawi iliyokuwa imetumwa kwa binti ili isababishe maisha ya aibu, isababishe maisha ya aibu kwake. Ninaivunja hiyo roho kwa damu ya mwana kondoo. Naivunja hiyo roho katika jina la Yesu. Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, vunjika, vunjika, vunjika katika jina la Yesu. Roho ya kichawi, unayefanya uchawi, unayefanya uchawi, unayefanya uchawi, unayefanya uchawi, nimeamuru vunjika, vunjika, the mighty name of Jesus, vunjika katika jina la Yesu. Mwache binti awe huru, nasema mwache awe huru. Sogea hapa wewe ambaye tumbo linakusumbua, sogea hapa. Iwe ni la hedhi, iwe ni tumbo la ugonjwa, kimbia mara moja. Father, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu ninaamuru tumbo lake likawe sawa, tumbo lake likawe sawa, tumbo lake likawe sawa katika jina la Yesu. Tumbo lake likawe sawa katika jina la Yesu. Tumbo lake likawe sawa. The mighty name of Jesus, tumbo lake likawe sawa, tumbo lake likawe sawa katika jina la Yesu. Ninyi wengine mnafanya nini? Hamji kusaidia kuhudumia watu? Tumbo lake likawe sawa. Kapokea uponyaji. Pokea uponyaji. The mighty name, pokea hiyo dalili ya tumbo kufunguliwa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Roho chafu ndani ya tumbo, toka kwa jina la Yesu. Toka. The mighty name of Jesus, toka. Roho chafu. Toka. Toka katika tumbo lake katika jina la Yesu. Huyu anaendelea kufunguliwa bado huyu binti. Kuna nguvu naona inashuka juu yake. Kuna nguvu naona inashuka. Kuna nguvu naona inashuka. Endelea kumshika hiyo. Kuna nguvu naona inaachiliwa ndani yake. Kuna nguvu inaachiliwa ndani yake. Kuna nguvu inaachiliwa, kuna nguvu inaachiliwa. Naona kuna roho ya nyoka inafunguliwa. Kuna roho ya nyoka inamwachia huyu binti. Kuna roho ya nyoka inamwachia. Kuna roho ya nyoka inamwachia. Damu ya Yesu inakuponya. The mighty name of Jesus. Bado kuna roho inaachiliwa, inafunguliwa ndani yake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Damu yako Bwana Yesu ikamtakase tumbo lake la hedhi. Kuanzia leo likafunguliwe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bado naona kuna nguvu inaachia. Naona kuna vitu vinatoka. Akitoka hapa ataenda chooni muda huu. Naona kuna vitu naona kwenye tumbo kuna ukombozi unafanyika. Kuna ukombozi unafanyika ndani yake. Kuna ukombozi unafanyika ndani yake. Kuna ukombozi unafanyika ndani yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Saidia kakae. Na mtu hii sehemu ya nyonga inauma, nyonga. Nyonga hapa. Njoo.
Kuna maumivu. Karibu, karibu, wakati wa uponyaji wako umefika. Inawezekana ni sehemu zote mbili au ni moja, lakini Bwana anataka kuondoa maumivu sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, natangaza kupona kwa maumivu ya nyonga ya mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Hayo maumivu kwenye mifupa na mishipa na nyonga yasionekane tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hayo maumivu ya nyonga, mipafu, mishipa, mifupa yasionekane tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu yasionekane tena, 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 yasionekane tena. Wewe roho chafu ndani ya binti, na kuamuru sasa katika jina la Yesu, mwachie awe huru. Huyu sio mali yako, ni mali ya Kristo. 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 Achia ufahamu wake, achilia ufahamu wake, achilia ufahamu wake. Kila nira iliyokuwa imefunga maisha yake, nira za kuzaliwa, nira za ukoo wake, naziharibu kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, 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 naziharibu kwa mafuta ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Zikaharibiwa kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, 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 zikaharibiwa kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. In the mighty name of Jesus, zikaharibiwe, zikaharibiwe katika jina la Yesu. Free in the mighty name of Jesus. Shangilie Bwana Yesu. Nataka watu ambao wapo kwenye hali ya kukata tamaa juu ya jambo fulani, njoo hapa mbele. Umekata tamaa kabisa, nahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Sema tumwabudu Bwana, sema tumwabudu Bwana. Endelea kumwabudu Mungu ukiwa hapa. Leta wimbo wa kuabudu.
Waweza kuinua mikono yako juu tumwabudu Bwana. Hakikisha unamwabudu Bwana pale ulipofungua moyo wako.
Fungua moyo wako mwabudu Bwana. Kuna kitu Bwana Yesu anataka kufanya sasa.
Hosana,
Kila mmoja mwabudu Bwana. Nitaomba maombi.
Hosana,
Nguvu ya Mungu itashuka kukusaidia.
Hosana, niwe Mungu wetu.
Kuna wengine anajua anatamani kupata mtoto na amekata tamaa.
Hosana,
Na anasema nikienda itakuwaje?
Hosana,
Njoo, wakati wako umefika, njoo.
Hosana, niwe Mungu. Hosana,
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 Hosana, niwe
Hosana,
Hosana. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana.
Hosana,
Hosana, niwe Mungu wetu.
Hosana,
Hosana, Mweleze Bwana, mweleze Bwana haja yako, mweleze Bwana haja yako, mweleze Bwana haja yako, mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana. Usikate tamaa. Roho Mtakatifu yuko hapa ili akusaidie. Roho Mtakatifu yuko hapa ili akusaidie. Roho Mtakatifu yuko hapa ili akusaidie. Anasema yeye ni msaidizi wetu. Usikate tamaa, usikate tamaa. Roho Mtakatifu yuko hapa, amekuchagua na kupenda. He is faithful. Wewe ni mwaminifu Roho Mtakatifu, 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 ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu watu hawa walioko mahali hapa kuna hali za kukata tamaa ndani yao, na wewe unatafuta hali kama hiyo ili kuweza kujifunua kwao, ili kuweza kujitukuza kwao katika hali kama hiyo Bwana, kama walivyosema katika Yohana sura ya 9, wanafunzi wako walipokuuliza ni nani aliyefanya dhambi, ni mtu huyu au ni wazazi wake hata azaliwe kipofu? Ulisema sio mtu huyu wala sio wazazi wake, bali utukufu wa baba yako uonekane kwenye ule ugonjwa, kwenye ule upofu. Na wakati huu Bwana, roho hizi na nafsi hizi ziko mbele zako Bwana. Wengine wamekata tamaa kwa habari ya kuolewa, wengine kwa habari ya watoto, wengine kwa habari ya maisha yao ya kazi, wengine kwa habari ya magonjwa yanayowasumbua, wengine kwa habari ya familia zao, wengine kwa habari ya elimu na shule. Lakini Bwana Yesu umesema kwa njia ya Roho Mtakatifu unaiondoa hiyo hali ya kukata tamaa, unaivunja hiyo hali ya kukata tamaa. Bwana, unamimina nguvu zako juu ya maisha yao, unamimina nguvu zako juu ya maisha yao, unamimina nguvu zako juu ya maisha yao. Mimina nguvu zako ya Bwana, mimina nguvu zako ya Bwana, mimina nguvu zako ya Bwana juu ya maisha yao, mimina nguvu zako Roho Mtakatifu. Wakiinuka mahali hapa, hiyo hali wakaondoke nayo, wakaiache katika madhabahu yako, wakaiache katika msalaba wako, hali ya kukata tamaa ndani ya mioyo yao, wengine kwa habari ya ndoa zao, wengine kwa habari ya waume zao, lakini wewe umesema iko nguvu kwa wote wanaokuamini. Umesema tukiweza yote yawezekana kwa kiaminie, na sasa hatuwezi kuamini pasipo kutusaidia. Roho Mtakatifu tusaidie katika ile imani uliyo nayo kwa ajili yetu, tusaidie Roho Mtakatifu ili tuweze kuamini kile ambacho unafanya wakati huu katika maisha yetu ya Bwana. Na mahali popote unapotufuatilia, Roho Mtakatifu akuguse pale ulipo katika jina la Yesu. Iko umekata tamaa, nguvu ya Roho Mtakatifu ikusaidie mahali popote unapotufuatilia. Roho Mtakatifu akusaidie, akuhuishe, akuinue katika jina la Yesu. Hilo kongwa na huo mzigo mzito ukuachie sasa, ukuachie sasa katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Bwana amekusikia. Simama kwa miguu yako, mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana hapo hapo ulipo. Mshukuru Bwana hapo hapo ulipo. Mshukuru Bwana hapo hapo ulipo. Mshukuru Bwana. Uniguse, niguse tena.
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse, niguse tena, niguse, niguse, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena,
Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mwambie Baba asante kwa kumenisikia. Mwambie Baba asante kwa kumenisikia. Mwambie Baba asante kwa kumenisikia. Inua mikono yako juu, mshukuru Bwana. Tena ninaomba uniguse,
niguse tena,
Tena ninaomba Bwana uniguse tena, uniguse.
Ninaomba niguse tena.
Emanuela na wewe Chombe, simama hapo. Simamani hapo nyewe wawili. Bwana amenionyesha nikiwaridhia. Tena walikuwa wamevaa gauni hiyo hiyo. Akasema waridhia wakapate watoto. Baba, katika jina la Yesu nawaridhia sasa. Nawaridhia sasa wakapate watoto katika jina la Yesu. Tumbo lake likafunguliwe sasa. Tumbo lake likafunguliwe sasa. Na wakapate watoto katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumbo lake likafunguliwe sasa na wakapate watoto. Kila mwaka kukawe na watoto, kukawe na watoto kwa kadiri ya uhitaji walio nao, kwa kadiri ya kiu walio nayo, katika jina la Yesu. Na waridhia sasa kama ulivyonionyesha Bwana ya kwamba niwaridhie katika madhabahu yako wakapate watoto, na ikawa ushuhuda ya kwamba Bwana ulinena na Bwana umethibitisha, Bwana umesema na Bwana umefungua matumbo ya uzao, Bwana umesema na Bwana umewapa matumbo ya kutunza watoto na wakazaa watoto. Baba, asante, in Jesus mighty name. Flora njoo. Niguse, niguse tena.
Niguse tena, niguse tena.
Naivunja hiyo laana ya babu zako inayokuzuia usimiliki na kufanikiwa katika jina la Yesu. Hiyo laana ya babu zako inayokuzuia usifanikiwe ninaivunja kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus. Nenda ukamiliki. In the mighty name of Jesus. Pokea hiyo kazi in the mighty name of Jesus. Taleta ushuhuda wiki hii. Shandara baba baba sakandara baba. Shandere bosata mandara baba basaka ya mama mama. Endara baba basaka ya mandere bosita mandara bos. Yekama basaka ndere bosia. Mendo batara baseke ndere bos. Litara basande lebos. Likata ya mandoro bosata. Metere kesande lebos. Lebosata. Mwanzo mpya wa maisha yake ukatokee Bwana. Mwanzo mpya wa maisha yake ukatokee Bwana. Ukurasa mpya wa maisha yake ukafunguliwe. Ukurasa mpya wa maisha yake ukafunguliwe. In Jesus mighty name. Ukurasa mpya wa maisha yake ukafunguliwe. Njoo. Bwana Yesu, natangaza neema uliyompa huyu binti ya kufanikiwa na kustawi leo ikafufuke ndani yake. Leo ikafufuke ndani yake. Ile neema uliyompa kufanikiwa na kustawi leo ikafufuke ndani yake katika jina la Yesu. Furaha na amani ya moyo ikawe ndani yake sasa. In the mighty name of Jesus. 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 Katika jina la Yesu. Njoo binti. Ngoja Bwana akukumbuke sasa. Ameona machozi yako. Ameyasikia machozi yako. Ameyasikia machozi yako. Ameona machozi yako. Bwana Yesu mkumbuke, neema yako iwe kubwa kwake. Mkumbuke Bwana Yesu, mkumbuke Bwana Yesu. Asilie tena. Fute machozi yake kwa habari ya kile ambacho amelia. Fute machozi yake kwa habari ya kile ambacho amepoteza. Na anatamani kurejeshiwa sasa. Mfute machozi yake Bwana. Mfute machozi yake Bwana. Mfute machozi yake Bwana.
Mfute machozi yake Bwana, mfute machozi yake Bwana, katika jina la Yesu. Amani ya Kristo ipitayo fahamu zote ikae pamoja ndani ya moyo wake, na ukamwonyeshe njia, na ukamfungulie mlango. Ukurasa mpya wa maisha yake ukafunguliwe, maandiko mapya ya maisha yake yakaandikwe, kusudi lako na mapenzi yako kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu yaliyokusudiwa juu yake katimie sasa, katika jina la Yesu, amen. Rudi ukakae, mshukuru Bwana Yesu. Yesu amekuhudumia. Leta wimbo wa sifa, kila mmoja mshukuru Bwana kwa sifa. Tupe wimbo wa sifa, tumsifu Bwana.